Imani yangu tukaona kwamba kutii kwetu ni kutii kwa imani. Tumeona kweli yale mapenzi ambayo Mungu ametuonyesha katika msalaba, tumeiona kwa kweli. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu ana mipango kuu sana kwako. He has all the best plan for you. Kwa hivyo hata ukiwa katika shida, ukiangalia ule msalaba, unastaajabu tu. Unastaajabu. Unasema ay, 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 ay. Yani God did this. God did this for me. I cannot believe it. I cannot believe it. Kwa hivyo imani yako inakuwa katika ile mipango Mungu ako nayo, mipango ambayo amekuashua, amekuhakikishia kwa msalaba. Umeona, amekuhakikishia. Basi tembea katika hiyo mipango basi. Ukifika mahali ambapo hata ni uchague kazi yako ama kuishi na dhambi, unasema hii kuishi na dhambi na kutoishi na dhambi, hata kama itamaanisha kupoteza, hii ndio njia ambayo naona msalaba inanielekeza hapa. Imani yako iko katika msalaba. Kuchagua huku si ati unachagua because of legalism. Unajua legalism ni ile ambayo unaishi kisheria, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, na watu wote dunia hufanya hivi. Lakini Kikristu ni kuona ile kazi imefanywa katika msalaba, uone kweli Mungu alikufa kwa sababu yangu, ndio niendelee kuwa mwizi. Hii ndio mipango yake kwangu kweli? La hasha. Mipango yake ni I stand in my faith. I stand that in my faith that I am safe and I'm going to walk, even if it means losing my father, even if it means losing my mother, even if it means losing my brothers, even if it means losing my job. I'm going to stand firm in the God has marvelous plans for me. I have seen it. Nimeiona. Si ati nabahatisha. Ndio maana nimesema lazima upatane na huyu Yesu. Direct encounter, wewe na yeye. La sivyo, ikifika wakati wa majaribu utaanguka. Na sasa leo ningependa kuongea kuhusu kupigana. Hii kupigana ambayo tunapigana katika Kristo. Tumeona katika yale mafundisho tumefanya katika hizi wiki zilizopita kwamba yule ambaye anapigana kwa kweli ni Roho Mtakatifu. Ni Mungu ndiye anapigana hizi vita. Mkristo ameona kwamba hiyo imani Mungu amepigana hadi ameshinda. Yeye ndo anaendelea kupigana na hizi vita. Nikisoma katika kitabu cha Wafilipi wa pili